Zungumza Heche hapa vizuri sana kwamba chama hiki sio kikundi cha kuwafanya watu fulani peke yao waneemeke. Tunayo misheni kubwa ya kuleta mabadiliko katika nchi. Uhuru tulioupigania mwaka 1961 haujakamilika miongoni mwa Watanzania. Kundi kubwa la Watanzania wananyanyaswa, wanaonewa, hawapewi haki zao. Malcolm X aliyekuwa mpigania wa haki za binadamu na haki za watu weusi kule Marekani alisema, "If you don't know your right, you have got no right." Kama hujui haki yako, huna haki. Kwa hiyo chama hiki moja ya majukumu yake ni kuhakikisha Watanzania wote tunajua haki zetu ili tusionewe, tusinyanyaswe. Kwa hiyo malengo mapana ya chama hiki sio kuwafanya baadhi ya watu wawe wabunge, sio kuwafanya baadhi ya watu wawe viongozi. Malengo makuu ya chama hiki ni kwamba keki ya taifa wananchi wote wa Tanzania wanufaike nayo, na ndio maana sisi wakati fulani tulikuwa Dodoma, tulikuwa kwenye interview, mimi, Heche, Sugu na Lema. Wakati ule Ndugai alikuwa anapita anawatisha baadhi ya wabunge kwamba msipohamia CCM hamrudi, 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 hamrudi. Juzi mwenyekiti amezungumza kitu kimoja muhimu sana. Katika kipindi ambacho wabunge mliotuchagua, bunge ambalo lilikuwa halina tija kwa wananchi, ni bunge mliotupeleka wabunge wengi tuliokwenda Dodoma. Wabunge wengi walifungwa na posho, walifungwa na vikao, mawazo yao yote yakawa yanawaza vikao, posho, vikao, posho na matatizo yao binafsi, badala ya kuwaza picha pana ya Watanzania ambao wametupeleka Dodoma. Kwa hiyo siku hiyo tulipokuwa kwenye interview tuliongea tukiwa wanne, tukasema hatuogopi vitisho vya Ndugai, hatukujiunga Chadema kwa sababu tunataka tuwe wabunge. Tulijiunga Chadema kwa sababu tuna mission. Tukasema tutaendelea na shughuli zetu hata wakitunyang'anya ubunge, lakini tutaendelea kukijenga chama. Na ndio maana unaona wote hatukutoka na baadhi ya wengine hatukutoka. Wengine waliuza utu wao na imani yao wakaiuza. Kwa hiyo hii mission, najua tumepita katika changamoto nyingi, kila mtu kwa nafasi yake. Mawakala mlipata tabu, viongozi mlipata tabu, wengine wakakata tamaa, viongozi wa kina mama wakakata tamaa, wa vijana wakakata tamaa, lakini tukabaki tukiwa tuna msimamo kwamba tunataka tulete mabadiliko. Kwa hiyo lengo letu hapa, pamoja na kwamba tutagombea ubunge, tutagombea urais, tutagombea udiwani, lengo letu ni kutaka kuifanya Tanzania ya mabadiliko. Hatuitaki tena Tanzania kama ya Magufuli, Tanzania ya kupiga watu, Tanzania ya kuua watu, Tanzania ya kunyanyasa watu, Tanzania ya kuteka watu. Hatuitaki Tanzania ya namna hii. Tunataka Tanzania ambayo kila mtu ana uhuru wa kujieleza, Tanzania ambayo kila mtu anaweza akasomesha mtoto wake, Tanzania ya kuheshimiana. Hilo ndio lilikuwa lengo la uhuru wetu. Kwa hiyo ziara hii, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hawa ni watu wa mkoa wa Iringa, mimi ni wa kanda, lakini kote kwenye kanda yetu watu wamewapokea viongozi wa juu, na tuko tayari kwa maelekezo yenu, mtuelekeze tufanye kazi. Nimepata privilege kwa sababu hapa mimi ni nyumbani. Ninaamini kama na wewe bado unalegalega, nikope maneno ya mwenyekiti, kama unalegalega unaona hapa sio nyumbani. Mwenyekiti juzi alisema mlango uko wapi? Hawa mnaowaona wa makao makuu hapa tumekataa ruzuku kwa sababu tunataka tusimamie misimamo iliyo thabiti. Hawa hawalipi mishahara, na wengine kule makao makuu walikimbia. Ruzuku sio bora kuliko kukiukwa kwa haki. Ni bora tusipate ubunge, tusipate ruzuku, lakini tusimamie nini? Haki. Ndio maana mpigania haki za watu weusi kule Marekani, na huwa napenda sana kukopa maneno yake. Kuna hotuba moja inaitwa The Birmingham Speech. Alisema injustice to one is injustice to all. Yaani mtu mmoja asipotendewa haki, watu wote hawajafanya nini?
Na hii haki tunayopigania sio ya kwetu peke yetu, ni ya Watanzania nzima, tuwe na taifa lililo huru. Sasa tunakwenda kidigitali. CCM bado wako analog, na kidigitali kuna fursa nyingi sana za kiuchumi ambazo sisi tumetangulia mbele kama Chadema. Kwa hiyo naomba mafunzo haya, pilot inafanyika Mbeya, kesho kutakuwa na fortification kule wanafanya, na huku kwetu tutafika. Naomba tuungane wote kwa pamoja, ambao najua maelekezo mazuri na mafundisho mazuri naibu mkuu, naibu bara atayatoa. Tujifunze, yatusaidie tujenge chama chetu. Chama chetu kitajengwa na nani? Na sisi wenyewe. Nimeona Tanzania maeneo mengi watu wameanza kujitolea. Hata hii CCM inayojidai, mnaona hiyo Sabasaba hiyo hapo, walijenga CCM hiyo, walijenga wananchi. Viwanja vya mpira Tanzania nzima ijenga CCM, walijenga wananchi. Wametupora uwezo wa kujenga tunao, nguvu tunayo, alafu tuna taifa tumekuwa na kiongozi ambaye ana vision. Mheshimiwa Mbowe ana maono mapana, ndio maana kila siku wanampa mapigo makubwa. Kwa hiyo naomba tumsikilize naibu katibu mkuu yale atakayotuelekeza, na nikuahidi na sisi tulio chini yenu tutayafanyia kazi kwenye kanda, kwenye mikoa, kwenye wilaya. Asante sana kwa kunisikiliza.